Pamoja na ukali wote ambao unaujua kutoka kwa rapper Big Sean na kuwa hitmaker wa ngoma kibao kama vile Sacrifice, Blessings, Body Language pamoja na RFFU, lakini bado mkali Big Sean ameonekana ni msanii mwenye viwango vya chini zaidi kwa rapper Kanye West. Wakati anafanya interview na kituo cha Drinks Champs, Kanye West amesema kwamba kitu kibaya zaidi ambacho anakijutia kwenye maisha yake ni pamoja na kumsaini rapper Big Sean kwenye record label yake ya Good Music. Na unatakiwa kufahamu kwamba hivi karibuni rapper Big Sean aliweka wazi kuacha kufanya kazi chini ya record label hiyo ya Kanye West ya Good Music na kuanzisha record label yake mpya aliyopatia jina la FF to Def Entertainment. Baada ya kusikia interview ya rapper Kanye West, Big Sean pia ametweet na kusema kwamba anaenda kujibu mashambulizi kwenye interview ambayo inafuata, na kibaya zaidi anaenda kufanya interview kwenye kituo hicho hicho ambacho amefanya interview rapper Kanye West. Nazungumzia kituo cha Drinks Champs. Hiyo ni moja kati ya story ambayo imemake headline kubwa sana kule nchini Marekani, lakini watu wanajiuliza maswali mengi sana, kwa nini Kanye West ameamua kuongea kitu kama hichi, kwamba anajutia sana kumsaini msanii Big Sean kwenye record label yake, kwa sababu Kanye West ni mfanyabiashara mkubwa sana muziki na tunafahamu jinsi ambavyo ameinvest muda wake pamoja na pesa zake nyingi sana kwenye masuala ya music. Na mimi nafikiri wakati ambapo anampa mkataba rapper Big Sean wa kusaini kwenye record label yake ya Good Music, aliona ni rapper ambaye anaweza akampa pesa nyingi sana, japokuwa biashara zina faida na hasara, lakini mimi nadhani aliona kuna kitu ambacho rapper Big Sean anacho na ndio maana akamsaini kwenye record label yake. Lakini this time around Kanye West amesema kwamba anajutia sana kumsaini Big Sean. Sasa ni kitu gani ambacho kimeendelea? Labda Big Sean hajafikia kiwango ambacho Kanye West alikitaka, au kuna namna ambavyo wameshindwana kwenye biashara ya muziki. I don't know, lakini mimi nimekuwekea video ambayo inaonyesha jinsi ambavyo rapper Kanye West alikuwa akizungumzia kuhusiana na yeye kujutia kabisa kumsaini rapper Big Sean. On to the next one, tunasubiri kuiona interview ya rapper Big Sean na yeye afunguke, labda kuna mambo ambayo hatuyafahamu kuhusiana na nini ambacho kiliendelea kati yao, na ndio maana mimi si neno, lakini kama wewe unalo, drop your comment hapo chini, niambie unadhani ni kitu gani ambacho kiliendelea. Lakini pia unaweza kunifollow kwenye page yangu ya Instagram, natumia Busami, and kama kawaida mashava kutosha kwa my producer anaitwa Sparrow Junior, and keep your support kuifuatilia headlines kupitia Wasafi Digital.
So I'm not quite sure of your pick.
Yeah, you're not quite sure.
So,
Big Sean, he said. You know.
Big Sean over Pusha T?
No, I'm saying that the
Uh-oh.
Well, you can take a shot.
worst thing I've ever done was sign Big Sean.
Headlines. Headlines. Na Mr. Headlines.